Ujumbe wetu wa siku ya leo unasema TUMNGOJEE MUNGU. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu tukingoja Mungu atakuja kwa wakati wake, na neno linatuambia ya kwamba tumengoja Mungu tunaona kama amekawia. Tumengoja Mungu tunaona ya kwamba kama hatakuja, lakini neno linatuambia ya kwamba tumngoje Mungu. Tasoma tu dakika kidogo, ni kwa sababu ushuhuda ni zaidi ya maneno mengi ya kututia moyo. Neno la Mungu linasema, nasema ujumbe wetu ni kumgoja Mungu. Ni kwa sababu mara nyingi tumengoja Mungu na tukakosa kufahamu ya kwamba mwenye tunangoja ako na mpango. Bwana apewe sifa. Si mgeni ndio anajuaga atakuja siku gani, si ndivyo? Akwambie nitakuja kwako Monday next year December, nitakuja mwezi wa 5. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo mwenye tunangoja hata na yeye ako na mpango. Bwana apewe sifa. Hakuji tu hivyo ati kwa sababu uko hapo na anatakiwa akuje kwako, hata mzazi wako, hata wewe, hata mgeni yeyote. Unajua sister yangu anastahili kuja kunitembelea, hata anko yangu. Kwa hivyo ukiona anko yako hutajali gai, kwani anaweza kuja? Si unajua anaweza kuja tu, mko related. Lakini kuja kwake kutakuwa na kuna mpango, kwa sababu lazima apange kutoka mwezi wa fulani ndio nitaenda kwa fulani, mwezi wa 5 mwaka huyo mwingine nitaenda kuona mzazi wangu. Hata sisi tuko na hiyo program ya vile tutaenda kuvisit mahala popote ama watu wetu. Pia na huyu Mungu, kwa sababu neno lake linasema yeye ni Mungu wa mpango. Yeye sio Mungu confused. Hawezi amuka atembee afike na hapo, sikuwa ninaenda huko tena aanze si na huko, hapana. Hata yeye ni Mungu wa mpango. Kwa hivyo sisi tunaambiwa tumsubiri, kwa sababu sisi na yeye tumeoshwa, sisi ni wana wake, ni watoto wake, tumeoshwa na damu ya Yesu. Kwa hivyo we have a connection. Kwa hivyo hali ya kututembelea, Mungu huwa anatembelea watu wake. Bwana apewe sifa. Lakini anapo mambo ya kutembea, yeye ndiyo ana mpango, atakutembelea Sunday, Exodus 13, 17 and 18. 13. Bwana apewe sifa. Hebu tujue utaratibu wa Mungu na ili tusihangaike mioyo bure, tusiwe na maasasi bure, tujue pahala petu ni pagani, na ili tungojee Mungu na tuone vile Mungu wetu anafanya mambo. Hebu tusome. Farao alipowaachilia watu waende, Mungu hakuwaongoza kufuata njia ipitiayo katika nchi ya Wafilisti, ingawa njia hiyo ilikuwa fupi zaidi, kwa maana Mungu alisema wakikabiliana na vita wanaweza kubadili mawazo yao na kurudi Misri. Kwa hiyo Mungu akawaongoza watu kupitia njia ya kuzunguka, kupitia jangwani kuelekea bahari ya Shamu. Waisraeli walipanda kutoka nchi ya Misri wakiwa wamejiandaa kwa vita. Bwana apewe sifa. Hilo ni neno la Mungu na wana wa Israeli. Siku ya leo ni wewe na ni wewe kibinafsi, ni wewe na kanisa la CFF, ya kwamba mpangilio wa Mungu si kama vile tungefikiria. Tumeona wana Israeli walipokuwa na shida ama kwenda nchi ya Kanani, kulikuwa na njia fupi Mungu angetumia na ili wale Wanaisraeli wakafika kwa haraka. Lakini Mungu kwa mawazo na mipangilio yake yeye mwenyewe aliona ya kwamba hawatafika kwa haraka jinsi ingekuwa. Alijua na mpango wake watasunguka, watasunguka na ili waweze kufika nchi ya Kanani. Kwa hivyo mpangilio wa Mungu si kama wetu, hapo not better. Bwana apewe sifa ya kwamba mpangilio wetu na wa Mungu ni tofauti. Siku ya leo unaomba kazi, siku ya leo unaomba jambo fulani, unaomba plot, unaomba nyumba, unaomba mambo mengi. Kijana unaomba mafanikio ya masomo, lakini Mungu unapoomba, naye Mungu ako na mipangilio yake. Hata kama njia hii ndiyo fupi ya wewe kufika katika lile haja lako, Mungu kwa kusudi lake mwenyewe anaonelea atakupea miaka ingine 5 kabla aijibu. Bwana apewe sifa. Atakupa miaka ingine 7, atakupa miezi mingine 2, atakupa wiki ingine, na hili hali wewe unaona unahitaji sana. Kwa hivyo neno la Mungu linasema alijua njia ile angewapitishia Wanaisraeli ile fupi, lakini yeye akaamua kwa sababu wakipita hiyo fupi, dakika tu kufika pale atapatana na ile vita na adecide afadhali kurudi nyuma, ukaangamie ukaishe. Na kwa sababu ya upendo mwingi Mungu anakupenda nao, akaona ya kwamba afadhali awapitishie kwenda Jogoo, miti mingi, sijui Kiptangwanyi, kuzunguka Kiambogo, kwenda hivyo kuja Kongasis, halafu afike hapa akupate. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo sisi hatuna njia ya kupanga Mungu ile njia atapitia. Tumeona ya kwamba hata Wanaisraeli hawakuambia Mungu hii ndio shortest. Mungu alijua, na hata pengine hao walijua kwenda hivi kufika Kongasis ni 50 bob, lakini amesema Kufika hapa. Bwana apewe sifa. Unaenda kwa Gasis, umefika kwa junction, lakini Mungu anaona utatembea hivi, utaingia Rare, utaingia miti mingi, utaenda Kidagwanyi, utaenda Bonanda, utaenda wapi, hivyo kwote, na miracle itafanyikia hapa. After all that way, ukuja hivyo, miracle itapatikana. Safari hiyo yote ikishapita nyikani kwa mateso, hizo ndizo njia refu kwa kusudi lake Mungu za maumivu, lakini Mungu ana jawabu tu. Nasema aje, ujumbe wetu heri kuvumilia au kumungoja Mungu bila kuchoka. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu tunaona katika ile safari bado Mungu alifika, si walipelekwa Kanaani? Kwa hivyo tuwe na tumaini, hata kama ni jambo gani tutafika. Mzunguko tu utazungukwa na Roho wa Mungu, lakini utakuja kupata kile unaomba. Heri kuvumilia, na ili uone ya kwamba kuvumilia hiyo itafanya ukapata kile ulikuwa naomba. Bwana apewe sifa. Hata kama ni maumivu ulioko ndani nayo ya mwili wako, jua ya kwamba mradi tu Mungu anakujua, mradi tu jina lako limeandikwa, anakuangalia kila wakati. Huyu anaumia hivi, siku moja utapata baraka zako. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo nataka kusema ni njia refu Mungu anaweza kupita, lakini mwishowe lazima utapata kile unaomba. Hilo ndiyo jambo la kufurahisha. Nataka kusema aje, na ndiposa nikachukua hiyo nafasi ya ushuhuda. Huyo dada yangu alipewa hao watoto mapacha kitambo, nikalala na yeye huko Kijabe hospitali, nikalastborn ketu, nikalala na yeye na hao watoto kwa muda hospitali, si ni muda mrefu, na akarudishwa theater mara ya kwanza. Hiyo it was the first operation ya hao watoto, akarudishwa. Sasa hiyo mara ya pili ndio ninalala na yeye hospitali, akitolewa hizo cartons zilibaki. Wakati ule mlikuwa nasikia ati vitu zimebaki, watu wakifanyia upasuaji wa watoto. Huo muda ulikuwa umecha, yeye alikuwa mmoja wa wao, na maisha yake ikaanza katika huo upasuaji. Kwa muda unaenda unaleta shida, na ukileta shida, akipelekwa anaambiwa kuna mahara, anarudishwa, anafanyiwa na anatokezea, ananasiwa, anakuwa mzuri na anaanza kazi zake sasa. Hivyo hivyo tena kwa muda tena shida ingine inatoka area hizo tu inatokezea, ati kuna pahali sijui vituko zingine unasikia safari refu. Bwana apewe sifa. Kutoka day one aya tulikuwa tunaomba siapone after operation, tunatarajia uponyaji na shida iishe, lakini ikaendelea. Siku tena nyingine tena shida ingine, sijui wapi, sijui mara, sijui ilishikwa, sijui nini, akapelekwa tena. Imagine yake ilikuwa theater, na akapelekwa na akapelekwa hadi wakati huo ninawaambia, mnaona hiyo safari. Huyu Mungu alimponya asikunywe dawa, si alikuwako siku ile ya kwanza? Kwa hivyo kuna Mungu, hizo safari ni kusudi lake la mwenyewe. Nyinyi hamungemjua tuna mtu kama huo, hamungejua tumepitia mambo kama hayo, lakini mengine si anafanya kwa utukufu wa jina lake.
Na ili wale wanapitia mapito makali sana ya theater ya nini, wengine walipitia mara 5. Bwana apewe sifa. Mkiona hiyo video kila wakati ametoka theater, hata akienda amevalishwa nguo, kwa sababu kuna mashabiki huko, watoto wetu wanampenda sana huyo auntie. Kila wakati watoto wetu wote wanamsingira, hata si hatupatagi nafasi. Watoto, auntie mzuri. Naona ule mtu mzuri alinasa wa mama. Hey, mambo nilisema kwa ushirika, siwezi taja sasa yale alifanya. Tufanyieni Mungu kazi. Ninaona hata tunamwambiaga wewe ni ile kazi umefanya kwa nyumba ya Mungu, jiji nzima ndiye anajulikana. Mambo mazuri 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 kanisani na wapi, upanga wa mama nini, mambo hayo yote. Kwa hivyo tukiwa na nafasi, hebu tujiweke akiba, kwa sababu huyo hata alikuwa ananiambia watoto wako wanakaaga hivyo, akasema wewe mama ungekufa kitambo, sasa tungekuwa tumesahau. Imagine kitu mnaona huyu kuwa anaishi, hey, ni Mungu wake, ni kwa sababu yale amepitia. Hiyo ni kitu dakika off. Bwana apewe sifa. Lakini nataka kutangaza ya kwamba huyu Mungu anaweza kutenda mambo mazuri. Huyu Mungu anaweza kubadilisha kifo kiwe uhai. Ati ni yule ninafika ananiambia wacha nikuletee chai, uone nilipona. Bwana apewe sifa. Mambo yake na hapo ako sawa na dawa za theater kila wakati. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ndiposa ninawaambia, wacha tukae katika huyu Mungu. Wacha tutegemee huyu Mungu. Wacha tuache yote, tutafute uso wa Mungu. Ni kwa sababu yeye hupatikana. Wakati anatafutwa huwa anapatikana, na njia ile atapita, hata kama ni refu atafika. Yeye ndiyo anajua atapitia njia gani. Pengine kuna wakati anapita hiyo fupi. Bwana apewe sifa. Lakini ni uamuzi wake. Kwa hivyo ukiomba jambo hata uone limekawia, chukua map useme pengine sasa ndio amefika Mombasa na nitagoja. Bwana apewe sifa. Saa hizi ndio ako Maryland. Bwana apewe sifa. Tuwe na imani itafika. Hilo jambo umeombea, hilo jambo limekusumbua, jua bado anaendelea kutimiza. Bwana apewe sifa. Na anatimiza kwa wanadamu kama wewe tu, kama mimi tu. Kwa hivyo tukae tayari, vijana wetu tukae tayari, huyu Mungu anatimiza. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu Mungu ni Mungu mwema na Mungu pamoja na watu wake. Na ninajua ya kwamba sasa hatutachoka kumgoja Mungu. Hatutachoka kuambia Mungu bado tunakugojea. Tunajua sasa ndio umekaribia, hata uko Nakuru sasa, unateremuka sasa. Ili aone bado wewe hauna mwingine, njia ili atapita utamugoja tu. Hata kama kutakuwa aje, kaa pale tu mugojee, kwa sababu wana Israeli alijua tu hata kama hii ni fupi watapitia njia mbali. Akasema ya kwamba akawaongoza. Bwana apewe sifa. Pengine ile njia umeongozwa nayo ukipitia nyikani za kila aina za kudhihakiwa, hata ndugu yetu akasema na ujumbe fagia. Bwana apewe sifa.